So kwa majina naitwa Jared Maraga, mimi nimeokoka. Mimi ni Nazari Catholic. But swali yangu ilikuwa inakuja kwa huyu brother ametoka hapo. Alikuwa anasema, mimi nilikuwa nauliza ubatizo. Kwa Biblia imeandikwa unabatizwa kwa maji mingi. Kwa nini Catholic anabatizwa kwa maji kidogo? Hiyo swali yangu ilikuwa inaenda kwake.
Hawabatizi.
Haya, swali ujibu.
Na ukisoma Yohana 3:3 Yesu anasema usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi ona ufalme wa mbinguni. Sasa niambie leo hii Mkatholiki mgani ataona ufalme wa mbinguni kama hajabatizwa? Haya, Muislamu mgani ataona ufalme wa mbinguni kama hajabatizwa? In case kama Muislamu tuende mbinguni tupate Muislamu, hii Biblia itakuwa ni ya uongo. Unaona? Tuende mbinguni tupate Mkatholiki, hii Biblia itakuwa ni ya uongo. Unaona?
Sasa itabidi Wakatoliki wakuja wajitetee.
Kwa hivyo msabato ndiye anaingia peponi.
Sasa ndio tuulize hapo.
4 inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapendwa, mnaendelea kutazama vipindi vyetu vya Straight Path Dawah. Karibuni sana kwenye kipindi cha Dawa Mitaani, na nyakati ni za usiku usiku. Tukiendelea na kujadiliana na kufundishana katika vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kawaida katika kipindi chetu cha Dawa Mitaani huwa tunaongea na watu wa imani mbalimbali. Na lengo na madhumuni ni kufikisha kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema kwamba waite watu katika njia ya Mola wako, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana wajadiluhum billati hiya ahsan. Na vile vile katika nyingine Mwenyezi Mungu anasema kul ya ahli kitab ta'alu ila kalimatin sawa'i bainana wa bainakum. Kwa hivyo hapa lengo ni kusemezana, kuelekeza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo karibuni sana, na ukumbusho ni ukumbuke kusubscribe na vile vile usisahau kubofya ile alama ya kengele kwa faida yako mwenyewe, ndugu mpendwa mtazamaji. Hapa niko na Mwalimu Khalifa Juma, mimi najulikana kama Ramadhan Kura bin Kaguo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena katika kipindi cha pili wakati huu wa usiku. Maanake saa nyingine huwa tunataka kuondoka baada ya swala, lakini watu wanajaa kweli kweli na maswali yanakuwa mengi zaidi. Ina maana kwamba tukiondoka bila kuyajibu maswali hayo inakuwa tafash kidogo. Kwa hivyo tumebaki bado kuendelea kuchukua maswali kwa muda wa dakika chache kabla ya kuondoka wakati wa swala ya Ishai. Kwa hivyo moja kwa moja karibuni tena tupate kuendelea na usiondoke, maana hapa ndipo utakapopata elimu ya kutosha, ni elimu sahihi na mafundisho sahihi ya Uislamu. Kwa hivyo karibuni na Mwenyezi Mungu awabariki. Naam.
Naam, shukran sana. Huyu anaitwa Mwalimu Khalifa. Na kwa ndugu zetu Waislamu ambao mnapenda dawa, kuna watu wanapenda dawa sana sana. Yaani wengine wanapiga simu wanasema mimi yani kabla sijalala huwa naweka kidogo nisikilize sikilize jinsi gani mnavyopelekana pelekana pale, najifunza maandiko. Ni vizuri. Na sisi vile vile tunazidi kujifunza maandiko. Mpendwa mtazamaji, kama unavyoona, tumeanza program pia za giza giza. Na changamoto ni moja hapa, vifaa. Kwa mara ya kwanza mimi sijawahi kuja kuomba vifaa kwenye mtandao, lakini kwa mara ya kwanza naomba kama kuna mtu ambaye anaweza kununua taa, hizi taa za kumulika, tupate hata kama taa kama mbili.
Za kumulika mbili zitasaidia.
Moja ikiwa upande huu, nyingine upande huu, nyuso zinang'aa kidogo, angalau dawa inaendelea hata nyakati za usiku usiku. Takriban kama 1 hour hata 2 hours tunafanya tu, maana hapa hapa tunasali, kuna Waislamu wanakuja tunasali pamoja kwenye uwanja huu.
Wakristo wanashangaa, wanaangalia tunavyosujudu, wanashangaa, wanaona kama mambo makubwa, wakati Biblia imesema watu walikuwa wanasujudu. Haya, pamoja nasi hapa naona kuna Bwana Emmanuel na kuna wengine wengi, na hapa nyuma yangu kama unavyoona wako Wakristo wenye mixed reactions tunasema, ama imani ambayo ni mkanganyiko. Wengine hawajui waabudu Yesu, hawajui waabudu baba yake, sijui. Kwa hivyo hapa kuna matatizo, na sisi kama Waislamu tuko na jukumu kubwa, tuko na kibarua kikubwa cha kuwafundisha hawa rafiki zetu. Kwa hivyo endelea kutegea tegea inshallah, tunapoendelea kujifunza katika vitabu vya Mwenyezi Mungu inshallah. Haya, tuko hapa naona mnaendelea. Kwa hivyo kama mnaweza mkashirikiana nasi itakuwa vizuri. Haya, ngoja tuingie hapa. Nani huyo? Haina shida, mnaweza kuendelea, hatukatizi. Hapa Brother Sam alikuwa anazungumza na heshima ni kumwachia tu amalizie alichokuwa nakisema inshallah, lakini pia tuweze kurekodi. Naomba uchukue maiki uendelee kufundisha.
Naam, kulingana na mada ama kile ambacho naweza kuzungumza ndugu zangu.
Kenye ulikuwa unasema ndo kitazaa.
Naam, mimi nilikuwa nazungumzia alama ya mnyama ambapo wengi wanapenda kuiweka tofauti. Na nimeweza kueleza ndugu zangu kwamba ukianzia katika kitabu cha Danieli tunaona mfalme ameota ndoto. Hii ndoto ambayo mfalme ameweza kuota, wasomi waliokuwa wakati huo walishindwa kutoa tafsiri ya ile ndoto. Danieli baada ya kutoa ile tafsiri, tunakuja kuona mfalme katika Danieli 3 anatengeneza sanamu. Anamsifia Mungu wa Danieli na baada anaunda sanamu. Ndio maana leo tuna dhehebu ambayo lipo, semi ni kanisa mimi. Dhehebu lipo limemtukuza Mungu wa mbinguni aliye juu mbinguni, lakini bado limeweka sanamu. Na nikaweza kuambia wenzangu hapo kwamba alama ya mnyama ipo na ipo kwa watu ambao wamemkataa Kristo. Ukimkataa Kristo, alama ya mnyama inakuwepo. Si kwamba wengine wanasema oh, ni itawekwa Biblia imesema kichwani na mikononi, basi itakuwa kichwani na mkononi. Hapana. Ukisoma kitabu cha Hosea 12:10, maandiko yanasema Mwenyezi Mungu huzungumza na manabii kwa mifano. Kwa hivyo unapoona kwamba katika kiganja cha uso ni kwamba katika fikra, yani katika anwani zao wakiandika. Kwa mfano nikimuuliza huyu ndugu yangu, wewe ni nani? Atakwambia mimi Muislamu. Huyu mtu gani? Mimi SDA. Hawezi sema mimi ni Mkristo. Kwa nini? Hiyo ni anwani ambayo tayari ashajiwekea. Anasema alama ya mnyama inakuja, lakini hiyo ndio anwani. Mikono, katika viganja vya mikono naelezea ni kwamba kila ambacho ameshika, kila ambacho imani ambayo ameishika, utaona japo kwamba anaifuata Biblia, anasema nimefuata Biblia, lakini kuna baadhi ya maneno anapinda. Moja, ubatizo. Wengi wamekataa ubatizo wa Yesu Kristo, wanabatiza kwa mambo yao mengine. Asante.
Hapo nilikuwa na swali.
Haya, naona kuna mtu hapa, unaweza karibia hapa, uanze kwa kutuambia jina lako, alafu imani yako, dini yako yani.
So kwa majina naitwa Jared Maraga, mimi nimeokoka. Mimi ni Nazari Catholic. But swali yangu ilikuwa inakuja kwa huyu brother ametoka hapo. Alikuwa anasema, mimi nilikuwa nauliza ubatizo. Kwa Biblia imeandikwa unabatizwa kwa maji mingi. Kwa nini Catholic anabatizwa kwa maji kidogo? Hiyo swali yangu ilikuwa inaenda kwake.
Haya, swali ujibu kuhusu ubatizo.
Naam, shukran. Swali nzuri sana. Nashukuru Ramadhani kwa kunipa hii nafasi. Ukisoma Biblia nzima hakuna mtu aliwahi nyunyuziwa maji. Hakuna. Hiyo ndio alama ya mnyama sasa. Wale ambao wanakataa labda kunyeshewa tu, lakini watu wamekuwa wakibatizwa.
Labda kunyeshewa.
Na ubatizo wa kwanza umefanyika katika, ukisoma kitabu cha Korintho wa kwanza 10 kuanzia 1 mpaka 3. Biblia inasema mababu zetu wakipita katika bahari, huo ulikuwa ni ubatizo katika maji mengi. Na Yesu akiondoka katika sasa nataka kuzungumzia wengine nao naona wako hapa ndugu zangu. Mathayo 28:19. Biblia inasema nendeni ulimwenguni mkafanya mataifa kuwa wanafunzi. Sasa mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa wao bado wanabatiza kwa vyeo. Hawajui kwamba Yesu anaposema hivyo anaambia Petero, lolote ambalo alifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Petero anafungua na Matendo ya Mitume 2:38. 37 inasema alipochoma mioyo yao, Petero akauza mitume, Petero na mitume wengine, tufanye vipi? Petro akaamuru wabatizwe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu ikawashukia. Sasa nyinyi mnabatiza watoto wadogo, tena mnanyunyizia maji. Ushawahi Roho Mtakatifu akishuka? Umewahi?
But mimi sijaiona.
Ushawahi? Ah, sawa, asante. Hawezi shuka.
Ah, sawa.
Bado sijamaliza maswali. Bado brother naye kuuliza swali lingine. Sisi ni Wakatoliki. Tuseme ndugu yangu ni Muislamu. Kuna vitu tunaabudu kama Wakatoliki tunakuanga na rozari na vitu zingine. Kama tukitaka kujua ukweli kwamba hizo vitu ni za uongo ama ni za ukweli tutajua aje?
Naam. Kwanza bila kuataki dini yoyote ama kuzungumza mambo yoyote, ili ujue kitu cha kweli angalia Biblia. Ile rozari ushaiona imeandikwa ndani ya Biblia?
Kama ipo sawa, kama hakuna basi uko kando. Ndio alama ya mnyama hiyo.
Sasa haya. Nala Brother Sam anazidi kuchemsha mambo hapa. Lakini sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vinatumika ambavyo havijaandikwa kwenye vitabu. Kwa mfano leo kunatumika mobile phones, lakini kwenye Biblia haijatajwa wala kwenye Qur'ani.
Loudspeaker.
Loudspeaker, microphone kama hii haijatumika, lakini pastor anaitumia kuhubiri neno na watu wanaendelea kumkubali. Shekhe msikitini anatumia microphone na speaker, anaita watu wanakuja, lakini kwenye Qur'ani hakuna pahali imeandikwa funga speaker, tumia maiki. Unaona vitu vingine ni utandawazi, yani dunia ime advance. Sasa wewe kuna maneno katika Biblia ambayo yanasema, nitakupatia tu.
Naomba nijibu hilo ambalo umelijibu, nitasahau hilo.
Najua hapa, najua pia mtagusia gusia na kwenye ubatizo tunarudi.
Lakini hilo kwanza.
Haya, wacha ajibu.
Sawa. Ile la kusema kwamba leo kuna speaker, kuna simu ni vitu viwili tofauti. Yaani nimezungumzia kisu ukaleta upanga. Oh, panga ni afadhali, umeleta meza. Iko hivi, nimesema hivi kwamba nimesema kwamba achana naye jamani, tuko huku. Nimesema hivi kwamba kitu ambacho hakiko kwa maandiko achana nacho. Simu ama hii mic tutaitumia kwa kupaza sauti ni sawa. Lakini sasa hii kitu ambacho unakitumia wewe, sijasema wewe Ramadhani usije ukaninyang'anya mic. Nani nimesema hiyo nini ambayo unatumia rosari unaitumia kwa maombi peke yake. Hauitumii kwa ajili ya kueneza Injili. Na unaitumia ni kama wenyewe wengine nisikia akiniambia inaitwa prayer tools, sijui ama inaitwaje. So hiyo unaitumia kama maombi. Hiyo ni kushirikisha Mwenyezi Mungu. Japo kwamba sijakuataka wewe, lakini kila ambacho naamini kwamba mtu ambaye afuati maandiko, afuati Biblia, huyo ana alama ya mnyama yuko kando. Asante.
Haya. Sawa. Katika Uislamu kuna watu ambao hutumia tasbihi vile vile. Mfano wake kama wewe mnasema rosary, na lengo lake wanaotumia wanasema ni kwa ajili ya kuhesabu, maana kuna idadi fulani katika zile beads ama zile shanga.
Kabisa.
Kwa hivyo kwa watu ambao hawajui kuweka hesabu kichwani, suna ni kutumia hizi viganja, yani kuna hizi vigawanyo kwenye vidole, na hata kama unaweza kwa kichwa tu, lakini suna ni viganja hapa kwenye migawanyiko.
Viganja vya mkono. Hata unaweza kuhesabu mawe. Viganja vya
Unaona? Kwa wale unaona hizi.
ndio huwa zinahesabiwa.
Unajua una vidole kwa watu kawaida, kama huna ulemavu mtu anakuwa na vidole vitano.
Naam.
Sasa Ramadhani, mbona uhesabu?
Subiri, subiri. Ni Mwenyezi tumefundishwa na mtume wetu. Kwa mfano, Muislamu akimaliza kuswali anatakiwa kusema nini? Subhanallah mara 30 na ngapi?
Na tatu.
Na tatu. Kisha utasema alhamdulillah mara 33. Kisha useme Allahu Akbar mara 33. Sasa unaposema subhanallah manake nini? Mwenyezi Mungu ametakasika. Kwa hivyo sio kwamba ile tasbihi iliyoshika mkononi ndio unaisifu wala kuiabudu. Ni haramu katika Uislamu kuelekeza ibada yako kwa mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ema binadamu au iwe ni mlima, sijui iwe ni pango, iwe ni mto, au babu yako au rafiki yako au mzazi. Hairuhusi kuelekeza ibada yako kwa mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Unaposema alhamdulillah ni kusema sifa zote njema ama shukurani ni kwa Mwenyezi Mungu. Ni lugha tu ambayo watu wengi hawaelewi, hiki ni Kiarabu. Haya, kisha unasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kwa hivyo hapa ni Mwenyezi Mungu tu unatakiwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Na ndio Biblia nilikuwa nasema pale Brother Sam, kuna pale nasema maneno haya nayo kuamuru leo yaweke katika moyo wako, na ufundishe kwa bidii watoto wako kuyanena uketipo, uondokapo, ulalapo, si ndio?
Hiyo ni Biblia hiyo.
Ni Biblia. Kisha unaambiwa yafunge yawe kama utepe katika nini?
Endelea, ndio unazungumza ndugu yangu. Huwezi kuwa unanukua andiko alafu nataka nikumalizie.
Yes, anajua ni kweli.
Ni kweli, ile tu umalize tu, ile umalize.
Yeah? Nataka ni kweli. Muda upo, tutasoma tu mkitaka.
Sawa.
Kwa hivyo sasa swali ni hapa, yafunge, anafungua vipi?
Sijakataa.
Sasa mimi naelekeza swali kwako.
Ya Ramadhani unafikiri tasbih?
Mimi nimeuliza.
Haya basi, kuyafunga hivi hivi kwanza ile andiko lisomwe. Lisomwe, sije labda nikakawa na nazungumza mambo ambayo hayako. Sababu mimi najua hata katika Qur'ani hamjaambiwa mtumie tasbih. Umesema katika hadithi.
Hakuna.
Kwa hivyo
Hata kwenye hadithi hakuna hii tasbih haijatajwa.
haijatajwa. Mbona wanatumia?
Hiyo ni innovation tu.
Ni kwa kuhesabu tu
Unajua
Ni innovation
ya kusaidia.
Uislamu na Ukatholiki ni same.
ambapo sikiliza, huyu Kuna mwingine hapa, huyu mzushi.
Si uzushi.
Ni ukweli.
Saa hizi sababu anasema sisi ati Waislamu na Katoliki ni sawa.
Ni same thing.
Huyu ambaye mwanzo alikuwa anasema huyu ni Msabato, sasa wataungana kwa ajili ya kumpiga Muislamu.
No. Hatukatai, hata mimi kuna mambo nakubali kwako.
Kama
Kuna baadhi ya maneno mimi niko tofauti. Kuna baadhi ya mimi nikimpata Ramadhani anazungumza na mtu pagani ambaye hajui kama kuna Mungu, nitamunga Ramadhani mkono. Mungu yuko na Mungu ndiye aliyetuumba sisi. Lakini tukuja sasa Mungu ambaye anaabudiwa ni nani? Hapo nitamwacha Ramadhani. Sasa hapo kwa kusema kwamba Mkatoliki na ni nini mmoja, Waraka bin Nawfal alikuwa Mkatoliki. Kwa hivyo ndugu yangu mimi nakubali, asante.
Umesoma hapo alikuwa Mkatoliki.
Si alikuwa padri ama kuna kile kitabu ule ambaye yote ana maisha ya Mtume Muhammad.
Ile maisha ya mtume takuja nayo.
Haya, sawa. Msomaji, shika hii.
Kitabu kama hakipo hakuna kuquote bwana. Tunaquote kitabu cha Kiroho.
Tunaweza toa hata simu, watu wana simu hapa.
Haina shida, haina shida, soma.
Kumbukumbu
6 Kumbukumbu la Torati 6:4.
6:4 inasema sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Ndio.
Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uamkapo, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako.
Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako. Kabla sijakupatia maiki, hapa tunaambiwa maneno haya ya Mwenyezi Mungu aliyomfundisha Musa, pia anaambiwa yafundishe na watoto wake. Bimaana sisi, yani kizazi baada ya kizazi, kuyanena. Tena anasema atakuwa katika moyo wako, katika moyo wako. Unapoyanena unayatoa wapi? Unatoa moyoni. Kwa hivyo unatakiwa uyahifadhi. Ulalapo unayataja, utembeapo njiani, sio utembee na kitabu hivi. Umeambiwa atakuwa moyoni mwako. Kwa hivyo kuna maneno ambayo unatakiwa kila saa unamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wingi. Ndio Waislamu tunaita adhkari. Naona. Ndio hizo unasikia mtu anahesabu. Kuna watu wanahesabu zaidi mpaka 1000 ama zaidi hata 10,000 hata 20.
Kwa hiyo takbira.
Lakini Ramadhani kitu unafanya unasoma Biblia kujisaidia katika Uislamu.
Mimi najisaidia ndio, subiri.
Kasome katika Qur'ani haya maneno.
Sasa sikilize basi. Hoja ilikuwa ni ya huyu. Mimi sitaki kuiba show. Unaona?
Kwanza hiyo swali kujibiwa, swali ya huyu nilikuwa nataka
Sikiliza, mimi subiri.
Kama
nimjibu hiyo ya
Tuna
nitakujibu.
kubatiza.
swali la ubatizo na tunataka turudi hapo.
Oh.
Tunarudi hapo kwa ubatizo kwa sababu mimi nilisema kama alivyosema huyu, Biblia haijasema watu wanyunyuziwe maji. Ni kweli, na mimi nikaongeza nikasema labda kunyeshewa, lakini pia sijasikia mtu amenyeshewa akasemekana amebatizwa. Unaona? Lakini hawa Wakatoliki, mimi nimewahi kubatizwa Kianglikana. Waanglikana na Wakatoliki sawa sawa. Maana wale nao mtoto mdogo kama huyu ama mtoto amezaliwa na mwezi mmoja anabatizwa. Hata ajue anachofanyiwa. Mimi nilibatizwa, nilipiga nduru kanisani kwa kuwa kwanza mimi kushikwa na wanaume alafu namwagiliwa maji mbele za watu ni swala ambalo nilikuwa sijalizoea.
Uelewi ni nini?
Mimi najua mama nioshe nyumbani, lakini swala kanisani mbele za watu mnanishika kama mbuzi anataka kuchinjwa, mnanimwagilia maji, sijui ni kwa nini. Kwa hivyo nililia kweli. Sasa swali ni huyu, naona huyu tusimchoshe na maswali sababu ni kama anajifunza.
Nimjibu tu direct.
Swala la kubatiza watu kuwanyunyizia maji limetoka wapi? Nani mwanzilishi? Na vile vile tukirudi upande wenu, Yohana alibatiza watu kwa maji kama anavyosema katika Mathayo 3:11, lakini anasema aje nyuma yake ana nguvu kuliko yeye. Yeye akija ambaye ni Yesu atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Nyinyi mnaendelea na maji. Vipi hapa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto?
Amen. Sawa.
Nani anaanza?
Sasa wacha nijibu hiyo kwanza hiyo swali. Kwanza katika masuala ya ubatizo hakuna Mkatoliki hata mmoja anabatizwanga, hakuna. Neno la ubatizo linatokana na neno la Kigiriki ambalo linamaanisha zamisha, kudip.
Zamisha. Yeah, zamisha.
Unaona?
Yeah.
Kwa wakati nimechukua jiwe nimeingisha kwa maji na nimetoa, inamaanisha kudip. Sasa Wakatoliki hawabatizi, wananyunyizia, wana sprinkle, wananyunyiza maji.
Wanafanya irrigation.
Na ulienda shule ukaambiwa sprinkling is type of irrigation, si ndio? Sasa hao hawabatizwi, wanafanya sprinkling. Na ukisoma, hebu nisomee Marko 16:15.
Marko 16:15. Marko 16:15.
Na kama kuna mwingine ako na swali nje pia anaweza kuuliza,
Naam, Marko 16:15 inasema hivi:
Inasemaje?
au kama ana maoni pia anaruhusiwa.
16:16. Amina.
akawaambia, endeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aminie.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Unasikia? Sasa ahubiri injili kwa kila kiumbe, yule ambaye anaamini anafaa abatizwe. Lakini sasa Wakatholiki badala ya kubatiza watu hawabatizi. Na ukisoma Yohana 3:3 Yesu anasema usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi ona ufalme wa mbinguni. Sasa niambie leo hii Mkatholiki mgani ataona ufalme wa mbinguni kama hajabatizwa? Haya, Muislamu mgani ataona ufalme wa mbinguni kama hajabatizwa? In case kama Muislamu tuende mbinguni tupate Muislamu, hii Biblia itakuwa ni ya uongo. Unaona? Tuende mbinguni tupate Mkatholiki, hii Biblia itakuwa ni ya uongo. Unaona?
Sasa itabidi Wakatoliki wakuja wajitetee.
Kwa hivyo msabato ndiye anaingia peponi?
Sasa ndio tuulize hapo. Hebu kwanza nisomee Qur'ani mbili.
Wapi imesema msabato anaingia peponi?
Hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kwanza hata ungesaidia hivi useme subiri, ngoja.
Ngoja kidogo tu Ramadhan.
Unajua ukitaja Uislamu lazima na mimi kidogo ni unagusa pa waya ya umeme. Unaona? Unagusa live wire. Waislamu wanafuata Qur'ani na nyinyi mmekataa kuifuata Qur'ani. Bado mko na vitabu vya zamani zamani, hata software update bado hamja update. Unajua siku hizi hata simu yako ukikaa kaa nayo lazima uupdate software. Sababu sasa maneno ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu analeta nini?
Maneno ya Mungu hayo. Mpaka uapitini.
Ndo nakupa mfano. Yesu alifundisha kwa mifano. Sasa nyinyi bado mmeshikilia hapa wakati Yesu alisema, sikiliza, Yesu alisema atakuja msaidizi.
Maneno ya Mungu dunia inasoma.
Sasa msaidizi amekuja, hakuna kitabu ambacho kimekuja na huyo msaidizi. Jamani, bado mmeshikilia maneno ya kabla ya msaidizi. Sasa nyinyi mnatakiwa pia mjue msaidizi alikuja kufundisha nini, na kwa sababu ilikuwa haijaandikwa hapa, inatakiwa pia mtuambie saa hizi iko wapi. Unaona? Sasa ukisema Waislamu waendi peponi, kwanza hiyo pepo sijui ni pepo gani, kama ni ya Jakaranda ama ni ya wapi? Sababu kwa Mwenyezi Mungu, sikiliza, mbingu zitaondoka kama moshi.
Mimi nimesema mbinguni.
Waislamu wanaenda peponi. Waislamu wanaenda peponi na Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, Qur'ani 40:40 amesema afanyaye wema anafanya kwa ajili atalipwa sawa na huo wema wake, na mtu muovu atalipwa sawa na uovu wake.
Sasa tuko kwa mbatizo
Sikiliza, ndio nasema hadi kwanza kuingia peponi. Waislamu ubatizo wao wamebatizwa kwa matendo mazuri. Waislamu ubatizo wao tumepambwa na Mwenyezi Mungu kwa matendo mazuri, kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu na zile nguzo zote za imani. Qur'ani 2:138 na 8. Hebu soma hiyo kwanza.
2:138.
Suratul Bakara.
ya ng'ombe wa manjano.
2:138 inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Kuweni nanyi Waislamu.
Unasikia? Kwa hivyo Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu, sibghatallah wa man ahsanu minallahi sibgha. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu, na ni nani aliye mbora kupamba isipokuwa ni Mwenyezi Mungu? Basi mnaambiwa na nyinyi kuweni nini?
Waislamu
Waislamu. Asa mkiwa Waislamu ndo pale katika 43:68 Qur'ani Mwenyezi Mungu anaahidi Waislamu kwamba wataingia peponi bustanini wakafurahishwe humo. Unaona? Sasa wapi imetaja Wakristo wanaingia peponi ama hiyo mbingu?
Sasa kidogo kwa sababu umeongea maneno, acha kwanza nisafishe alafu tuende hapo kidogo. Hebu nisaidie Qur'ani 2 22 121.
2:121.
Njoo huku brother, usirushe maneno huko.
Tulia.
Njoo ukuje hivi.
Twende hivyo. Twende hivyo.
Huyo ni nani huyo?
Njoo huko pea mic.
Suratul Bakara wala kitabu.
Namuona rafiki yangu yule.
Inasema hivi 2:121 Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wale katika Ahlul Kitab tuliowapa kitabu Taurati,
Hebu soma 21. Point yangu, hebu soma 21.
umesema 2:120, 2:21.
2 2:21.
Enyi watu mwabuduni Mola wenu.
Hiyo 2:21. Enyi watu mwabuduni Mola wenu aliyekuumbeni. 21 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi watu mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Unasikia katika Qur'ani mnaambiwa ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu na yule aliyekuumbeni ili mpate kuokoka. Na njia ya wokovu lazima ubatizwe. Sasa kwa mujibu wa Biblia, ili upate wokovu lazima ubatizwe.
Hakuna hiyo hapa.
Nirudie pengine
Ndio maana nikasema
Ngoja kidogo.
hivi, kwa mujibu wa Biblia, iwapo tutapata Muislamu yeyote mbinguni, hii Biblia itakuwa inadanganya.
Sasa mimi nasema hivi, kwanza watu wa kuhurumiwa hapa ni Wakristo. Kwa sababu kitu kimoja, subiri kidogo. Watu wa kuhurumiwa hapa kwanza ni Wakristo. Sisi Qur'ani yetu ama hii haya maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu yamekamilika na yameeleza kwamba Waislamu wataingia peponi. Sasa huyu anazidi kuongeza kwa mujibu wa Biblia. Sasa sisi hatufuati sheria ya Biblia. Biblia iko hapa kuna kuwa challenge nyinyi. Unasikia? Sio kwamba sisi tunaitegemea Biblia kufanya ibada. Hata ukienda msikitini hakuna pale Biblia inasomwa, tunasoma Qur'ani. Sasa maandiko aliyotoa huyu ya kubatizwa yalisema aaminie na kubatizwa ataokoka.
Batizwa,
Kwa hivyo hii process ya kuokovu kwanza kuna imani.
kuamini.
Unaamini nini? Hawa ukiwauliza mara Yesu ni Mungu, sijui Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu si Mungu.
Sasa tusiende hapo Ramadhani.
Subiri, subiri. Tunaenda
Mada ni nini?
Mada ni ubatizo
tunasafisha ubatizo.
Mada ni nini? Basi tubaki ubatizo.
Sasa ubatizo huu una maana gani kwenu kama kwanza hujaamini? Unaamini nini?
Unaamini nini?
Kwa sababu sharti ubatizwe kwanza uamini. Unaamini nini? Aaminie na kubatizwa ataokoka. Na ndo hapa nilikuwa nataka nirudishe kwa huyu. Mtoto mdogo ameamini nini ili abatizwe ili aokoke?
kabisa.
Umeelewa?
Kidogo swali kwako.
Subiri kidogo.
Swali kwako tu hapo.
Hata Yesu wakati anaenda kubatizwa kwa mujibu wa maandiko yenu, ama Yohana alipokuwa anabatiza watu Yordani, walikuwa wanaambiwa waungame dhambi zao wabatizwe. Kwanza ni kuungama dhambi na kubatizwa. Sasa Wakristo, Yesu anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwanza unaamini nini? Nyinyi mnasema nyote mmebatizwa, wewe unatetea ubatizo, huyu anatetea ubatizo. Lakini tukirudi katika hiyo imani yenyewe kwanza, mnatofautiana kwamba Yesu ni Mungu aabudiwe ama asiabudiwe, kwamba Yesu ni mwana wa Mungu anafaa kuabudiwa ama hafai, kwamba Roho ni Mungu au ni Roho wa Mungu ama ni Mungu Roho, pia hamuelewani.
Imani ya kuamini sasa.
Unaona? Kwa hivyo ubatizo wenu unatakiwa kwanza muukunja kunje hivi, muutupe Yordani, usafirishwe na maji. Muingie katika Uislamu, mbatizwe kwa imani kama vile Yesu alivyosema. Yohana anasema ajaye baada yangu atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Umeenda
Sasa nyinyi achaneni na mambo ya maji, kwanza muamini Mwenyezi Mungu ni moja, kisha mbatizwe sasa kwa moto na kwa Roho.
kwanza Ramadhani kuna kitu amekizungumza, inaongea kidogo, tunazungumza mzee. Nipe tu heshima kidogo tu. Kuna kitu Ramadhani amekizungumza hapa na akiwa anauliza msabato. Kuna kitu ndugu yangu alisema hapa. Akasema Mkatoliki na Muislamu hakuna tofauti, na huyu bado anamlemea Mkatoliki kwamba mnabatiza watoto wadogo. Hivi mimi nimeishi na Waislamu. Ninajua mtoto akizaliwa katika nyumba ya Kiislamu, mtoto yote yule tulia kijana, tulia kidogo.
Apewe ishara. Apewe ishara.
Lazima aadhiniwe sikioni. Habari ndio hiyo. Mtoto yeyote akizaliwa katika nyumba ya Kiislamu lazima aadhiniwe sikioni. Hivi sasa huyu mtoto anaadhiniwa anajua nini? Kama utamlemea huyu ndugu yangu useme anambatiza mtoto anajua nini? Sasa huyu ambaye anamwadhinia mtoto mdogo sikioni, huyu mtoto mchanga huyu anajua nini? Hapo nimetoka.
Lete.
Haya basi, umezungumza sana.
Subiri, subiri.
Nimezungumza sana Ramadhani.
Huyu anataka kunibadilishia kibao. Hapa hatukuongea kuadhinia, tuliongea kubatiza.
Haya, jibu.
Kwa sababu kama ni kubatiza, hata Yesu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Ama katika Yohana na Mathayo 19 kuanzia 14 nafikiri. Anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na wewe ukitaka kuufalme jifananishe na hawa watoto. Watoto wadogo hawana dhambi. Mambo ya kuwabatiza inataka watu kama hawa ambao
Wameamini.
wamefanya madhambi, wanaenda sawa.
Hiyo hatuiti ubatizo, tunaita child dedication.
Hebu kuja
Atembee
Kwa hivyo
ambia
kwa favor ya
sasa
kuja hapa.
Mwenyezi Mungu.
Kuja.
mimi nawachia waendelee. Njoo huku pia, ukiongea bila maiki tupate faida.
Hatukusikii.
Kuna watu wanataka wafaidike.
Chunga hapa. Haya, unasemaje?
Mimi upande wangu nasema kuhusu,
Kwanza wewe ni pastor,
We
mimi ni mchungaji.
jitambulishe.
Mimi ni mchungaji,
wao.
Alhamdulillah tumepata mchungaji.
naitwa Geoffrey Ambani.
Alhamdulillah.
Na ni vizuri kuwekana vizuri. Sababu gani sisi tunaitetea imani yetu ya Ukristo? Ni kwa sababu tunaamini katika Neno
Tuko kwa ubatizo.
Tuko kwa ubatizo.
yes.
Mwache tu aseme kwanza.
Haya, sawa, wacha tuende kwa
Asiende sana.
Kwa mada, unajua
Ubatizo.
ubatizo.
Sawa.
Mada ni ubatizo.
atavuruga na wewe utataka kujibu.
Mimi siingilii.
Ubatizo ambao Yesu Kristo kwanza tuna dedicate watoto. Kwa sababu gani? Yesu Kristo vile tumesema, alisema watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni umefananishwa na hawa. Tunaweka mbele za Mwenyezi Mungu, tunaweka mbele ya Mwenyezi Mungu ili wakuwe na hiyo favor mpaka wakati watakuwa able kutofautisha mambo mema na mazuri, umri wa miaka 12.
Ni wao.
Mabaya, mema na mabaya.
Mambo mema na mabaya.
Yes.
Sio mema na mazuri.
Sawa, tuenda sasa ubatizo.
Kwa hivyo ubatizo, ngoja, kwa hivyo ubatizo wa watoto hakuna.
Sasa ndio sababu tunafanya dedication kwa watoto. Tunafanya dedication.
Au unauliza ubatizo wa watoto hakuna kwa Biblia, si ndio?
Inaitwa hatuwaweki kwa maji, tunawafanyia dedication.
Hivyo sasa.
Sawa.
Yeah.
Lakini sasa jambo yenye liko hapa, huyu ndugu yetu sio ni Mkatoliki.
Yeah, nilikuwa naenda Catholic.
Sasa
Bado nimeshikilia Catholic.
Bado uko huko.
bado kwa Catholic.
Lakini kusilimu ni free.
Hata kubatizwa.
Kusilimu hapa ni free.
Sasa sikiliza ndugu yangu, katika Ukatoliki hauwezi kabisa kwa mujibu wa Biblia, kama unafuata Biblia kweli. Hata niko na kitabu ya Catholic inasema unabatizaje mtu ati ni wajibu wa mzazi kuhakikisha mtoto anabatizwa haraka iwezekanavyo. Unaona? Hakuna ubatizo hapo.
Kweli.
Na ukikufa, naomba tu Mungu usikufe ukiwa hujabatizwa, ukiwa Katoliki huko. Hivyo tu ninaweza kukuambia.
Kweli.
Unajua huu ubatizo ni mbinu ya kuwatoa watu katika Uislamu na kuwaingiza katika Ukristo. Kila anayezaliwa anazaliwa akiwa Muislamu. Hao watoto wote ambao Yesu alikuwa anasema waje kwangu, huyu anakaribia, karibia.
Niachie hiyo kabisa.
Watoto wadogo, hata pastor amesema hapa kwamba watoto wadogo wanakuwa dedicated kwa Mwenyezi Mungu mpaka siku ile watakuwa wanabainisha mema na mabaya. Mtoto mdogo hajui mema na mabaya, ama hajui uovu huu ni uovu, alafu unasema ako na dhambi. Kulingana na Uislamu, kila kinachozaliwa kinazaliwa ni Kiislamu katika fitra. Yaani manake amejisalimisha, hana dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Subiri. Sasa mzazi wake au baba zao au wasimamizi wao ndo wanatoa katika ile toa ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu, wanawabatiza, wanawafanya kuwa Wakristo. Ndio maana leo huyu wewe ukitaka kuwa Mkristo wanakuambia lazima ubatizwe, na usipobatizwa huwezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Hasa swali ni je, hivi hata Wakristo nyinyi, sitaki kutoka kwenye mada, peponi mnaenda kwa kuamini msalaba au kuamini kifo cha Yesu au damu ya Yesu au maji au kubatizwa na mchungaji?
Kubatizwa. Ni nini nawakomboa
Weza jibu? Weza jibu?
Utajibu ama mimi sasa katika
Jibu tu, jibu.
Kwa maandiko. Lakini
kwa maandiko, hebu nisaidie kwanza Yohana 3:3 mpaka 5.
Yohana 3:3.
Mpaka 5.
Acha nisome hii Biblia. Yohana 3:3.
Yohana 3:3.
Yohana 3:3 inasema hivi. Inasema Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
endelea.
Oh, sawa, endelee.
6 inasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Sasa hapo hapo,
Ngoja, si mimi kwanza nitangulia kutoa andiko, alafu nieleze, alafu wewe
Ndiaeleze sasa.
endelea.
umetoa ingine chini utaeleza.
Sasa si ndio?
Sasa iko hivi, katika Biblia hatufai kusaza chochote. Hatuseme tunaamini hapa, hapa hatuamini. Kama kuna msalaba kwa Biblia, lazima tuamini kuna msalaba, Yesu alikufa msalabani. Kama kuna ubatizo ambayo imetajwa kwa Biblia, lazima tuamini kuna ubatizo. Si ndio? Sawa sawa. Sasa kile ambacho pointi yangu ni hii, nikikujibu, tunaamini Biblia ambayo Biblia hiyo iko ndani ubatizo, iko msalaba na iko Yesu na kila kitu yenye tunafaa tuamini.
Andiko Wakorintho wa kwanza 1:18 inasema, kwa sababu neno la msalaba kwa wao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu za Mungu.
Ngoja.
sisi?
Kabisa. Hebu soma Wafilipi 3 3:18.
Na Wafilipi wanaopotea
Hao wanaopotea ni kina nani?
Ngoja wacha soma kwanza Filipi 3:18 nikupee.
vizuri.
Hebu hiyo wa Korinto
Ngoja kwanza.
Wacha tubaki hapo.
15:15 soma.
Wacha tubaki hapo.
Ungesema wa Filipi.
Ngoja, anakuja vizuri. Ile hapo hapo maswali ya kizamani.
Hebu subiri.
Hebu twende
Wakorintho wa kwanza 15:15.
15:15.
15 15.
Wasomee hao.
Alafu fanya hivi.
Wewe
Some
Mimi vizuri Bahati wewe ambaye ngoja tu kidogo.
wasomee tu. Mimi nimesema tu nisomewe tu, hata sijahubiri wala nimesema hivi.
Bahati kidogo tu. Nipe mic usini.
Huyu anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi.
Usomewe
Na mimi nimetaka kujua hawa wanaopotea ni kina nani, lakini ushahidi utoke wapi?
Naam.
kwa Biblia.
Ndani ya maandiko.
Kwenye maandiko.
Sawa.
Ndio nikasema, maana niliwahi kusikia andiko limesomwa pahali 15:15 hiyo wa Korinto ndio.
Sasa Wakorintho wa kwanza. Haya.
Wakorintho wa kwanza.
Sasa Ramadhani ameniambia nisome Wakorintho wa kwanza samani tu 15:15.
Soma.
Sasa mimi nitatendea Biblia haki.
Soma.
Nitasoma ile andiko kuanzia 12 hadi 20.
Soma 15 mpaka 20.
Sita naanzia 12. Mimi najua kile ambacho nakifanya.
Hata ukitaka anzia moja.
Haya basi. Yaani hapa uruki nani?
Hata ukitaka anzia moja.
Inasema hivi, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Kama hakuna kiama ya wafu, basi Kristo hakufufuka. Ramadhani, tega sikio vizuri. 14. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. 15 yenye ulikuwa unataka wewe.
Naam.
Unadandia nini kwa nyuma wewe?
Naam.
Tulia.
Soma tu.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo na wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ambaye sante.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, ikiwa wafu hawafufuliwi, ya au kuona hiyo. 16.
Shangazi yako
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo, kama wafu hawafufuliwi,
hakufufuka.
Hako.
Kristo hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure. Mungalimu katika dhambi zenu.
Mngali katika dhambi zenu,
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
lala katika Kristo wamepotea.